Semina hiyo iliyofanyika katika viwanja vya skuli ya sekondari ya Al-Haramain iliyopo mtaa wa Lindi jijini Dar es Salaam imehusisha viongozi mbalimbali wa Kiislamu na mahujaji, ikiwa na lengo la kutoa ufafanuzi kuhusiana na maandalizi ya safari na kutoa maelezo na miiko kwa mahujaji. Mkurugenzi wa kitengo cha dawa na tabligh Sheikh Hassan Chizenga amewaasa mahujaji kutii amri na maelekezo watakayopewa na viongozi watakaokuwa nao ili kuweza kufanikisha ibada hiyo kama inavyotakiwa.
Jambo moja kubwa ni kutii amri ya kiongozi. Akikwambia kaa mahali, unabidi ukae, la sivyo utapotea na hutoweza kujua namna gani utakavyotoka. Hilo moja, lakini jingine, siri za ibada, ili wakienda kule waweze kupata faida ile inayotakikana.
ZBC ilizungumza na baadhi ya mahujaji ambao wameelezea elimu na mafunzo walioyapata kutokana na semina hiyo na kuwaasa Waislamu wenzao hususan wanaume kuwaruhusu na kuwaunga mkono wake zao katika suala zima la utekelezaji wa ibada hususan ya hija ambayo inahitaji mtu kuwa na uwezo wa kifedha.
Inanipa maelekezo na nisiwe na hofu kwamba nitaenda salama na nitarudi salama.
Ni wajibu wa Muislamu anapojaliwa na Mwenyezi Mungu kupata riski aende kukamilisha nguzo zake. Na sana sana labda kama ni ombi, wanaume ndio waturuhusu kuondoka kwenda nao wote, kwa sababu kwa mwanamke peke yake si rahisi sana akaamua mwenyewe kwenda kule, hata kama ana uwezo. Lakini niwaombe tu wanaume watuonee huruma wake zao, ili tuitafute pepo tukiwa wote pamoja.
Zaidi ya Waislamu 80 wakiongozwa na Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali wanatarajiwa kuondoka nchini kuelekea Maka tarehe 31 mwezi wa 8 2016 kwa ajili ya ibada ya hija chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kutoka Dar es Salaam, Amina Juma wa ZBC.